Mengine, kikao kilikuwa kinajadili mambo ya kiutawala na kiutumishi, kukumbushana majukumu mbalimbali na maelekezo mbalimbali ambayo yalitolewa na Waziri wa Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Vile vile jana ilikuwa siku ya mwisho kufunga kikao, lakini tulikuwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa TAMISEMI, ambaye alifunga. Pamoja na maelekezo mengine, alitumia fursa hiyo kutoa zawadi kwa taasisi ambazo zimefanya vizuri katika masuala mbalimbali ya kiutumishi, ikiwemo kuomba vibali, masuala ya usimamizi wa maadili, kufuata taratibu, masuala ya masijala na masuala mengi ambayo yanahusu masuala ya kiutawala na utumishi. Kwa hiyo taasisi mbalimbali zilishindanishwa kwa kategori mbalimbali. Kulikuwa kuna kategori ya halmashauri zote nchini, alafu kulikuwa kuna kategori ya sekretarieti za mikoa, na kulikuwa kuna kategori ya taasisi na wakala wa serikali na mamlaka zingine katika utumishi wa umma. Kwa hiyo katika kushindanishwa huko, pamoja na kufanya vizuri, Mheshimiwa Waziri alitukabidhi certificate. Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliibuka mshindi namba 2 katika kategori ya taasisi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, naomba nimkabidhi mkurugenzi wa utawala na utumishi certificate ambayo tulizawadiwa ili aweze kumkabidhi mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Na mimi bila ajizi naomba nikukabidhi mkurugenzi wa uchaguzi. Haya yote ni matokeo ya kiongozi wetu kukubali ushauri mbalimbali unaotokana na sheria, kanuni na taratibu za kiutumishi. Umekuwa ukiridhia na maelekezo mbalimbali. Mwisho wake ofisi yetu imeonekana ni namba 2 kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni za utumishi wa umma.
Inasema Certificate of Appreciation presented to the National Electoral Commission, category number 2, ambayo ni Independent Department, Executive Agencies and Regulatory Authorities, in recognition of outstanding performance in administration and human resource management in the public service, June 2021, during AHRM Annual Conference by the Permanent Secretary, President's Office, Public Service Management and Good Governance. Hongereni sana. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza kwanza watumishi wote wa NEC. Hongereni sana kwa kufanya kazi vizuri na kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma pamoja na sheria nyingine za uchaguzi zilizopo ambazo tunasimamia masuala ya uchaguzi. Lakini nichukue fursa hii pia kuipongeza hiyo idara ya utawala na rasilimali watu, kwa sababu wao ndio kiongozi wa kusimamia hizi. Mimi ninaletewa tu kusaini, lakini wao wanakuwa wanajua exactly kwamba hiki na hiki kifanyike. Na hizi kanuni ziko vizuri, zimewekwa vizuri, watu wameumiza vichwa, wameziandaa ili tuzisimamie kwa lengo lile ile kwamba organization yoyote ile, taasisi yoyote ile, ili iendelee, ili ifanye kazi yake kwa weledi na ufanisi wa hali ya juu, inahitaji resources, huwa wanasema tatu. Resource ya kwanza ni human resource ambayo ni watu, rasilimali watu. Lakini resource nyingine ya pili ni fedha, na resource nyingine ya tatu ni vifaa. Kwa mfano kuja kwenye magari, ofisi, kompyuta, kamera kama hizi na kadhalika. Lakini tunapokuja kwenye masuala ya fedha, tunakuwa na fedha na idara ya fedha inasimamia fedha, sasa zinasaidia mambo yaende. Lakini resource ambayo wanasema ni muhimu kuliko resource zote ni resource ya rasilimali watu. Sababu rasilimali watu wakielewa vizuri watasababisha fedha ziwe na value kwa kazi zinazofanyika, watasababisha vifaa vitunzwe vizuri, madereva watunze gari zao vizuri, ofisini masekretari watunze siri, kazi chapishwe vizuri na nini vitu kama hivyo. Lakini itawasababisha pia kama resource ya human resource inaelewa vizuri na akawa na uzalendo, watasababisha malengo ya taasisi yatekelezwe kwa urahisi zaidi, baada ya kutumia nguvu kubwa sana. Masuala ya nidhamu kazini, masuala ya kuheshimiana, masuala ya kujituma, Masuala ya kuhakikisha kwamba watu kama mnatoa huduma za kijamii, watu wanahudumiwa. Kwa mfano hapo wameshindanisha hizo halmashauri, lakini ni kwa jinsi gani watu wanahudumiwa. Na sisi hapa niseme pia ofisi yenu pia inatakiwa ihakikishe watumishi wa NEC wanafanya kazi kwa kushirikiana, lakini wanafanya kazi kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni, lakini wanafanya kazi kwa malengo ya kuisaidia taasisi ya NEC iweze kufanya kazi yake vizuri ili iweze kufikia dira yake ya kuwa chombo kinachoaminika katika kusimamia uchaguzi, ethics na kadhalika. Tulikuwa tunaangalia maadili ya msingi, kuwa na uwazi. Ndio maana tunashauri kuwa na vikao vile vya idara mara kwa mara, na mnapokuwa kwenye vikao vya idara mara kwa mara watu waruhusiwe kujadili mambo kwa uwazi na kwa uhuru. Lakini kwa sababu ni takwa letu la msingi kwamba lazima tuwe na uwazi. Lakini hapo hapo kuna uwajibikaji. Watu lazima wawajibike, wafanye kazi zao vizuri katika kuhakikisha kwamba wanahudumia mambo yanakwenda kwa haraka zaidi. Kama unavyowajibika kuhakikisha uchaguzi zinakwenda vizuri, uchaguzi uliopita mwaka jana na hizi chaguzi ndogo, kila watu wanawajibika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ofisi yangu itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa. Mimi kazi ni nyie kuangalia kina Tumua, kushirikiana na mwenzako akina Berege kumsaidia vizuri mkurugenzi hapa. Tumpongeze, maana hizi mimi napongeza, lakini yeye ndiye tunampongeza pia kwa kuwasimamieni nyie vizuri.
Kwa sababu tunaaminiwa na tulifanya vizuri chaguzi zilizopita na chaguzi zinazoendelea. Umesema vizuri mkurugenzi hapa kwamba watumishi, basi kwa sababu na sisi serikali inatuamini, tuendelee ku maintain nidhamu ambayo tunayo. Neno moja tu, tuchape kazi. Nafikiri mnatuelewa. Basi mkurugenzi, nimemaliza.
Asante.